Zangu wa Tanzania, tunaposema Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, hatumaanishi kwamba tunaongea kwa kubeza. Sisi tunaongea in fact. Sasa ngoja ifike kidogo hapa mbele, kwa sababu niko na drive, niwaoneshe kile ambacho anakifanya. Kuna culvert box anatujengea Kigamboni hapa, Mwema Road maarufu linaitwa Njukuru culvert box. Sasa ngoja niwageuzie kidogo muweze kuliona kwamba Dr. Samia anafanya kazi kubwa kiasi gani. Tunaposema anafanya tunamaanisha in fact deep kabisa. Sisi tunapendaga kuongea vitu in fact na watu muvione. Sio kwamba tunamsifia, lakini tunasifia kwa yale ambayo tunaona anafanya. Sasa Mji Mwema Road ndo ehe, kama mnapoona mbele hapo ya hii bajaji kuna likifusi hilo, ina maana pameshachimbwa kwa ajili ya hiyo culvert box. Kama unavyoona gari zinapochomoza zinapita diversion. So tunaposema Mama Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu wa Tanzania anafanya, muelewe kwamba anafanya. Umeona mchepuo huu unachepuka hapa, bonde ndo hili na project ndo hii mnavyoiona. Katapila liko mzigoni. So tunaposema mama anafanya tunamaanisha. Naona eh? Mainjinia wako site hao. So tunaposema Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena, tuna in fact kabisa kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Sisi kama moja ya vijana bado tutaendelea kuzionesha jitihada zake ambazo anaendelea kuzifanya ndani ya Tanzania yetu, na tuko proud kabisa kukaa na kumsifia rais wetu wa Tanzania. Ninavyoongea hapa niko barabarani na talii kwenye utalii wetu wa ndani na drive hapa kuendelea kuwaonesha kile ambacho kinafanyika ndani ya Kigamboni. Wewe kama kwenye mitaa yako haujaguswa, huna sababu ya kumlaumu rais wako, ila laumu wale wawakilishi wako ndani ya jimbo lako na kata na mtaa kwamba hawafanyi kazi ipasavyo kufikisha kero zenu sehemu husika. Lakini kwa Kigamboni wa Tanzania tunaendelea kunufaika na mimi na maeneo mengine baadhi, sio Kigamboni tu. Ni kazi kubwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni hivyo tu, naendelea kuwahabarisha juhudi kubwa anazofanya rais wetu na serikali yake nzima. Kazi inaendelea. Utu na kazi ndo kipaumbele chetu ndani ya chama chetu cha Mapinduzi na serikali yetu. Asanteni sana.